Ile pale ni cha kuelea. Hiki ni chelezo cha kuteleza. Kina slip. Mzigo mkubwa ni ule tu utakapokuwa meli inatoka kule na ileta huku, ndo nguvu kubwa itatumika.
Kwa hiyo hakuna chelezo nyingine ndani ya ziwa Victoria ambayo ni kwa mita 90.
Kwenda kule mpaka sawa tu kwa mita 90.
Kwa hiyo unaweza ukakarabati hata meli mbili.
Meli mbili ndogo ndogo zinaingia hata tatu. Na hizi zitakuwa zinafanya simultaneous. Unaweza ukasema kwamba pati hii hapa ndo iende, hii isimame. Tutakuwa na control room pale ambayo inadhibiti uendeshaji wa hii chelezo. Tuliyatoa kwanza tuyapamba.
Na kuweka huo udongo.
Ndio Mheshimiwa Rais. Hapana, kuwaga udongo tulianza na ulamu hiyo. Pole pole tu tukaona ujaza, tunaujaza.
Alafu yakawa anachukua siku.
Yanakuwa yes sir.
Wewe kutakiwa kustaafu.
Hapa ilivyo imegeuzwa chini juu ili kuwezesha ujenzi kufanyika. Kwa hiyo itakapofika katika hali halisi, wakati tunaunganisha kule kwenye chelezo ambako umeshakagua Mheshimiwa Rais, nikiwa lieutenant wakati huo miaka kama 18 iliyopita, Mheshimiwa Rais.
Na yule aliyemstaafisha yeye alisomea wapi?
Yupo Bwana.
Wewe Mnyakyusa
Mimi nimesomea sehemu mbili.
na radio
Na radio side, alafu tutafuata zile four links zingine ambazo zinazuia kutu isiote. Na tutaweka pia protection chini ambayo ndio iendelee kunyanyasika, hii iendelee kupona.
Mwanza oye! Maendeleo oye! Meli oye! Shirika la Meli Tanzania oye! Tanzania oye! Maendeleo oye! Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama oye! Meya, mbona uko mbali? Sogea hapa bwana meya. Meya wa Mwanza oye!
Baada ya wewe mwenyewe kuamua kutenga fedha na kuanza kufanya kazi hii kubwa katika Ziwa Victoria, na sasa hivi tutaingia na Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa tumeshajenga meli tatu. Mheshimiwa Rais, nilimwagiza mkurugenzi wa bandari, mkurugenzi wa mamlaka ya bandari aanze kuzipitia bandari zote zinazozunguka Ziwa Victoria kwa upande wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe taarifa, tayari tumekamilisha ukarabati wa bandari ya Kemondo, bandari ya Bukoba, bandari ya Musoma na pamoja na bandari mpya ya Nyamirembe. Sasa hivi tumenunua vichwa viwili kwa sababu bandari ya Kemondo kuna reli na bandari ya Musoma kuna reli. Kwa hiyo tutapeleka vichwa viwili kwa ajili ya kuvuta mabewa. Mheshimiwa Rais, mkono wangu wa kulia hapa kuna meli inaitwa MV Umoja. Imetoka jana Uganda, imeleta mabehewa. Sasa hivi inasubiri kupakia mabehewa mengine ili iweze kupeleka tena Port Bell Uganda. Meli hii tunataka kuitumia ili tupeleke simenti Bukoba, tupeleke simenti Mara, na inajulikana kabisa kwamba ukibeba mzigo kwenye meli, ukabeba mzigo kwenye reli, bei inapungua. Kwa hiyo wananchi wa Bukoba na wananchi wa mkoa wa Mara pamoja na Mwanza, bei ya simenti lazima ishuke. Na nikushukuru sana Mheshimiwa Rais, reli yetu ya kati kutoka Dar es Salaam kuja Mwanza inakarabatiwa na ikishakamilika itarudia uwezo wake wa spidi ya kilomita 70 kwa saa na kubeba tani milioni 5 kwa mwaka. Tutaendelea kurahisisha maisha ya ndugu zetu wa Tanzania wanaoishi sambamba na Ziwa Victoria. Jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, mimi ni waziri ulionipa dhamana ya ujenzi, uchukuzi na mawasiliano. Naomba nitoe taarifa kwa Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa alizindua treni mkoa wa Kilimanjaro ya kubeba mizigo na tayari inaendelea. Lakini kuanzia tarehe 6 mwezi huu, Mheshimiwa Rais, tumeanza kubeba abiria kutoka Dar es Salaam kupeleka Moshi. Tulibeba mabehewa 9 yaliyobeba abiria 420, na tumeona kwamba sasa booking zinazidi. Tulikuwa tunapanga kwenda tripu 2, tulikuwa tunazungumza na mkurugenzi ndugu yangu Kadogosa kwamba sasa tunaongeza tripu ya 3 ili tuweze kuondoa Matatizo ya abiria waliokuwa wanayapata hasa katika kipindi cha Krismasi na mwaka mpya. Lakini la mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, Dreamliner sasa inakwenda Mumbai ikiwa imejaa, na tumeongeza tena ruti ya tatu, na ikiendelea hivi tutakuwa tunakwenda kila siku.
Na kwa sisi ambao ni wabunge, huko nyuma ilifikia mahala serikali inapotenga miradi ya maendeleo ikiwa ni fedha za ndani, wabunge walikuwa wanakataa, wanapenda za dona. Lakini sasa hivi ni kinyume kabisa. Miradi mingi ambayo wabunge wanaipigania ni ile ambayo zinasimamiwa na kutolewa kwa fedha za ndani. Ni jambo ambalo ni kubwa sana ambalo Mheshimiwa Rais umelifanya. Mheshimiwa Rais, leo tupo hapa Mwanza, jana tulikuwa eneo la Misungwi, tumeangalia utekelezaji wa serikali yako kutekeleza miradi mikubwa. Kuna ujenzi wa daraja ambao utawanufaisha wananchi wa mkoa huu wa Mwanza, lakini unajenga meli mpya. Mwanzoni serikali ilipoleta bungeni ilikuja na bajeti ya shilingi bilioni 24. Waziri tulimshika koo tukamwambia tupe ufafanuzi, bilioni 24 zitajenga miradi mikubwa? Waziri alirudi kwa mara ya pili akatoa ufafanuzi mkubwa, bunge likathibitisha na tukaiamini serikali kwa sababu tayari kulikuwa na miradi mingi ambayo inatekelezwa kwa vitendo. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana, na ndio maana bungeni kwa sasa miradi mikubwa, kila mradi utakaoleta lazima wabunge waupitishe, na tunashirikiana na wabunge wa kambi ya upinzani na wa Chama cha Mapinduzi. Huko huwa hatuna shida kwa sababu miradi inayotekelezwa inaonekana. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza.
Mheshimiwa Rais, uwekezaji huu unaofanywa na serikali yako kwenye usafiri kwa njia ya maji utagharimu jumla ya shilingi bilioni 152 na ni uwekezaji mkubwa sana kuwahi kufanyika kwa mara moja katika historia ya nchi hii katika upande wa usafiri wa maziwa yetu toka tumepata uhuru. Kwa hakika uwekezaji huu utaendelea kufanya Mwanza kuwa economic powerhouse, kama vile alivyozoea kusema mkuu wetu wa mkoa, Mwanza ni economic powerhouse dhidi ya miji ya nchi jirani ambao tunatumia wote ziwa Victoria. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, katika miradi yote serikali imelipa shilingi bilioni 83.8 sawa na asilimia 55 ya gharama ya miradi yote.
Yuko tayari kabisa, anaweka mawe ya msingi hapo. Makofi mengi na vigelegele. Ujenzi wa meli mpya, ujenzi wa chelezo, ukarabati wa MV Victoria na MV Butiama. Mungu atupendeni wa Tanzania. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanapongezana hapa.